Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Sidhani kama kuna jambo lolote lenye hitilafu. Sisi taarifa tulionayo kupitia kwenye mamlaka kwamba mechi ipo na hakuna hitilafu yoyote. Sasa hao ambao wanaendelea kutengeneza propaganda na kupiga kelele kwamba mechi hamna, hawataki kucheza, hawataki kufanya nini, sisi hatuhusiki nao, na tunajua kwamba mechi ipo na maandalizi yote tunaamini mamlaka zinasimamia kuhakikisha mchezo huo unafanyika.
Wengi wanajiuliza kwamba hii taarifa ambayo ametoa hii leo kwa umma ina mantiki gani?
Haina mantiki yoyote zaidi ya kusema tu kwamba utayari wetu kwenye mechi hiyo na tuko tayari na hatutarajii wala hatutegemei kutokea aina yoyote ya mabadiliko.
Kwani
Sababu mpira hauendeshwi na maneno, mpira unaendeshwa kwa kufuata taratibu, kanuni na sheria.
mmepata fununu kwamba mechi hii huenda ikaahirishwa?
Hatuna fununu yoyote,
Sasa hii taarifa ina maswali pia.
haina maswali, kwani sisi imekuwa ni tatizo kuwasiliana na public. Kile ambacho sisi tunataka kukiwasilisha kwenye public tunakiwasilisha.
Sio tati. Wengi walitamani kwamba kuona mngekaa kimya na kusubiri hiyo tarehe 15 kama ambavyo mlizungumza awali.
Sasa sisi hatuna mwongozo wa mtu kutuambia nini cha kufanya. Sisi tunafanya kile tunachokiona kwa wakati huo. Kwa hiyo hiyo ya kusema tungekaa kimya kufanya nini, hizo ni prediction. Tunazo taratibu zetu kwamba uongozi umeona kwamba taarifa ile itolewe, imetolewa. Sasa yule ambaye anaona kwamba amekwazika na hiyo taarifa, hiyo itakuwa ni tatizo lake.
Lakini kama kuna mabadiliko, bodi ya ligi si wana mandate pia ya kubadilisha mchezo ama ratiba ya mechi?
Tutavuka mto tutakapofikia.
Eh?
Tutavuka mto tutakapofikia.
Hii kauli yako ina ukakasi kidogo. Tutavuka mto?
Ukakasi wa vipi? Kwa sababu unasema ya ligi unayo. Sasa kama bodi ya ligi hawajatoa taarifa yoyote, hayo maelezo unayosema ni nini?
Sasa na nyinyi barua ya nini ya kusema kwamba hamtocheza mechi inayofuata?
Mzee, hatuongozwi sisi na media au hatuongozwi na mtu kwenye kutoa maamuzi au utendaji wetu.
Yaani hoja yangu nazungu.
Kwa hiyo naomba usiendelee kuuliza hilo. Nimekujibu kile ambacho ulitamani, na nadhani kwa kuwa ulikusudia hilo, nikutakie jioni njema na usiku mwema. Asante sana.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.